Ni katika hafla iliyowaleta pamoja kina mama katika kanisa Katoliki la Katoloni parokia ya Makima, kaunti ya Embu. Waziri wa Jinsia, Michezo na Utamaduni katika kaunti ya Embu, Jane Waroga, alisema ukatili wa kijinsia umekithiri sana katika eneo hilo, hasa kunajisiwa kwa kina mama na wasichana. Hivyo ni muhimu watu walio katika ndoa waelimishwe jinsi ya kutatua mizozo ya kinyumbani badala ya kudhulumiana.
Gender based violence katika kaunti ya Embu iko juu sana, hasa wamama kupigwa, hasa wanaume kupigwa na even sexual based violence iko, na tuko na mipango na mipangilio, na tukishirikiana na wadau wengine vile tutaeneza habari kufunza wamama na akina baba ili tupunguze hiyo gender based violence ili familia shishikane.
Alisema watatumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wazee wa nyumba kumi na makundi ya kutetea haki za binadamu ili kupambana na hali hiyo.
Nitafanya kutembelea ofisi ya County Commissioner ili tukienda kufunza katika community ama katika jamii, nyumba kumi, wazee wa vijiji wawe wanashughulika kuelewa na kujua ni nini kinaendelea katika vijiji, ili tuwe tunaelewa na tunapata habari bila kufichiria hawa ama kuficha hawa wahalifu. Vile tunaona boma nyingi wanataka watatue hayo mambo kifamilia. Hakuna kutatua mambo wakati umedhulumu mtu. Hiyo ni hatia na unapaswa kufika kotini ama kufika pahali utaweza kufunguliwa mashtaka.
Padri wa kanisa la Katoloni Nicholas Makau alisema kinachochangia sana ukatili wa kijinsia ni sababu waathiriwa huwa wajitokezi kusema wametendewa mabaya na kulichukulia jambo hilo kuwa la kawaida.
Changamoto kubwa ni kwa sababu ya wanawake wale wenyewe wanaficha mambo haya yale wanaotendewa, hawataki kuyasema hadharani waweze kusaidika, au wanapoisema wanasema katika njia ambayo haitaonekana kama ni ukatili, ni mateso, ni uchungu, wanaonyesha kama ni, ama wanachukulia kama ni kawaida.
Mwenyekiti wa kundi la kushughulikia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo Nancy Thaara alisema wanahitaji kusaidiwa na serikali ili kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusu madhara hayo.
Kwa hivyo GBV hapa kwetu ni kubwa sana, na chenye tungeuliza serikali ni kama tunaweza tengewa pesa ya kupigana na hayo majanga ya huku kwetu.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.